Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi ni wako mtangazaji naitwa David King International Journalist. Karibu katika habari kwa ufupi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejiwekea malengo thabiti kwa sheria kwamba elimu inatolewa mashuleni kwa wanafunzi kujikinga na mambo ya ulawiti, ukatili na mengineyo. Hayo yamejiri leo katika shule ya Nyasubi iliyopo ndani ya kata ya Mkolani, wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, ambapo afisa ustawi wa jamii wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Madam Edith Mokiwa pamoja na viongozi kadhaa akiwemo diwani wa kata hiyo wametembelea shule hiyo na kutoa elimu kwa wanafunzi.
Nataka tuongee vitu viwili tu. Vitu vingapi? Lakini ni vikubwa, tuvisikilize, si ndio eh? Alafu mkishamaliza na nyie mtaniambia vya kwenu, si ndio hivyo eh? Kitu cha kwanza, tunajua kwamba tuna haki. Tunajua tuna haki. Watoto tuna nini? Haki gani? Ya kwanza, kusoma vizuri sana. Haki ya kufanya nini? Ya kupata elimu. Ndio maana watoto tuko wapi? Haki ya pili eh? Kulindwa. Wote mnatakiwa mlindwe, si ndio watoto wazuri? Ya tatu, kusikilizwa. Na nyinyi mnatakiwa mkae msikilizwe, mwambie mama, mwambieni baba wasikilize, si ndio hivyo eh? Mnatakiwa kusikilizwa. Ya nne, kupendwa sana. Nyingine imesema kunini? Kuishi. Kuishi, si ndio hiyo kulindwa? Tunaelewana eh? Kwa hiyo hizo zote ni haki zetu, si ndio nyingi eh? Lakini katika haki, ili upendwe, hivi mnajua eh? Ili upendwe na wewe una wajibu wako. Wajibu wetu ni nini kama watoto? Kusoma. Kusoma? Kusoma kwa bidii. Umeletwa shule nawe wajibu wako ni kufanya nini? Kusoma. Nyingine wajibu wako kufanya nini? Kupata elimu. Wengine wajibu wako ni kufanya nini? Kuwaheshimu wazazi na wakubwa wote, walimu, sio hivyo? Huo ni wajibu wako ili upate haki yako. Na wewe lazima ni wajibu. Mama umsikilize, baba umsikilize, mtu mkubwa umsikilize, tunaelewana? Mtu mkubwa unamsikiliza, unamtii na wewe ili naye akupende, tunaelewana? Hivyo ukiwa mtoto mbaya utapendwa kweli? Kwa hiyo hiyo ni wajibu. Lakini wajibu mwingine ni kufanya nini? Kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani. Nani ambaye hajui kuosha vyombo hapa? Nani hajui kufagia? Zile kazi ndogo ndogo za nyumbani pia ni wajibu wako kama mtoto kufanya nini? Kuzifanya. Mbona mmenyamaza, hamtaki kufanya kazi nini? Mnafanya eh? Kwa hiyo hizo ndio haki na wajibu nini wetu kama nani? Watoto. Tunaelewana? Hebu jipigeni makofi kwa sababu mmeweza. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanafanyika, si ndio hivyo? Nani anafahamu mambo ya ukatili? Ukatili, tunajua ukatili ni nini? Tunajua? Hebu mmoja niambie ukatili ni nini? Mmoja tu. Anyoshe kidole nimchague. Eh? Ukatili ni nini jamani? Ehe.
Ukatili ni hali ya kunyimwa haki zako za msingi.
Yes, tumesema kuna haki. Ukinyimwa haki inakuwa ni nini? Tunaelewana eh? Hebu mpigeni makofi kwanza. Tuna aina ngapi za ukatili? Ehe. Ya kwanza
Ukatili wa kijinsia.
ukatili wa kijinsia, ya pili ukatili wa kimwili, ya tatu
Ukatili wa kisaikolojia.
ukatili wa kisaikolojia, ya nne
Ukatili wa kingono.
ukatili wa nini? Wa kingono. Tunafahamu yote, si ndio hivyo eh? Hebu jipige, nyie mna akili jamani, Nyasubi mna akili jamani, makofi basi.
Mara baada ya kuongea na wanafunzi shuleni hapo, Madam Edith amefanya mahojiano na kituo cha BUHONGWA TV.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu katika shule ambazo zinafanya vizuri Nyasubi, hatujai kusikia matukio makubwa makubwa ya hasa ya ukatili. Ni shule ambayo iko vizuri, walimu na wazazi wako pamoja kwa lengo zuri. Lakini pia tumeona kwamba watoto wengi wanauelewa sana, wanauelewa juu ya haki zao, wanauelewa juu ya wajibu wao, lakini pia wanaelewa ukatili ni nini na namna gani wajilinde. Kwa hiyo hii pia labda inasababishia kwamba Shule hii ipo vizuri, yaani siwezi kufananisha na shule nyingine.
Pengine wito ni upi kwa jamii?
Jamii ndio ninavyosema, kwanza kitu cha kwanza tuwe karibu na watoto wetu, tujenge urafiki na watoto wetu. Watoto wetu wanafanyiwa vitu vya ukatili, wanashindwa kutuambia kwa sababu tuko busy. Tuwe busy, lakini pia tukumbuke pia malezi ni moja ya kazi ambayo tunatakiwa tuwe busy nayo. Kwa hiyo tukiwa na watoto, tuwe marafiki na watoto, tuhakikishe tunaongea nao wana changamoto gani, tuwasikilize, lakini pia tuwasaidie namna gani ya kutatua ile changamoto na namna gani ya kufikia malengo yao na ndoto zao za hapo baadaye.
Kwa upande wake diwani wa kata hiyo Bwana Dionis James Swalala naye pia amepata fursa ya kutoa neno.
Lakini niseme swala la ukatili lipo, na ndio maana tumeanza na shule kwa kata ya Mkolani. Hili zoezi tulishaanza kwa shule za Ibanda na Mkolani, na hapa nafikiri lipo na vijana umeonyesha, umekudhibitisha kwamba swala hili tayari. Kwa hiyo mimi tutaendelea kufika, ni kama vile watu wanavyoenda makanisani, watu wanavyoenda msikitini. Kila leo tunahitaji kusoma Biblia, tunahitaji kusoma Qur'ani, si ndio? Hata hii swala la ukatili tunataka tuendelee kuliimba hivyo. Kwa hiyo watoto na wanafunzi wetu ni waombe, tunapokutana watu wataalamu tuwapokee, tuwasikilize. Lakini swala jingine, wazazi. Sasa mwalimu, ni kuombe watoto tumewasikiliza, wamesema, ila wamekuwa wazi kabisa kwamba kuna wazazi wa Mbeya, ukimweleza naye anapeleka habari zako. Mimi